Maombi ya kuombea taifa la Tanzania. Maombi ya kuombea taifa la Tanzania. Tutasoma andiko letu nanga ni kutoka kwenye kile kitabu cha Mithali 14 ule mstari wa 19. Andiko nanga ni kutoka kwenye kitabu cha Mithali 14 ule mstari wa 19. Na Biblia inasema, wabaya huinama mbele ya wema na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Wabaya huinama mbele ya wema na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Tutaenda mbele za Mungu sasa, tutaomba ya kwamba Mungu akatiishe malango ya uchaguzi wa mwaka 2020. Mungu akatiishe malango ya uchaguzi wa Tanzania hasa katika msimu wa mwaka 2020. Tunaenda kukemea na kubatilisha kila namna ya mipango ya uovu. Tunaenda kukemea na kubatilisha kila namna ya mipango ya uovu. Mungu akatiishe malango ya uchaguzi wa Tanzania wa mwaka 2020. Mungu akatiishe, na tutakwenda kukemea na kubatilisha kila namna ya mipango ya uovu sawa sawa na kitabu cha Mithali 14:19. Anasema wabaya huinama mbele ya wema na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Twende mbele za Mungu. Baba mtakatifu, Mungu mfalme, Mungu wa majeshi, wewe ndio mtakatifu, Mungu mtakatifu. Baba, tunakuja mbele zako Mungu mfalme. Baba, tukisema asante Bwana. Baba, tukikutukuza Mungu wa majeshi. Baba, tukisema asante hasa kwa taifa lako la Tanzania, maana ni wewe Bwana Mungu mfalme, wewe uliochagua taifa lako la Tanzania. Ni wewe Bwana Mungu mtakatifu uliochagua taifa la Tanzania. Baba, nasi kama waombaji tunakuja mbele zako tena e Bwana, tukileta taifa la Tanzania mikononi mwako, hasa msimu wa uchaguzi e Bwana, hasa tunapoelekea mwaka 2020, huu mwaka 2020, huu mwaka wa uchaguzi. Baba, tunakuja mbele zako tukileta taifa lako la Tanzania mikononi mwako e Bwana, tukileta taifa lako la Tanzania mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba, tunasimama, Baba, tunasimama kama watumishi wako e Bwana, tunasimama na damu yako Yesu Kristo, tukitiisha kila namna ya uovu, tukitiisha kila namna ya uovu, tukitiisha kila namna ya mipango ya uovu. Baba, katika jina la Yesu tunabatilisha kila namna ya mipango ya uovu ambayo mwovu shetani alikuwa amesimama kupanga kuwafanya mashambulizi juu ya uchaguzi wa mwaka 2020, ili uchaguzi uwe Bwana usiwe na amani. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasimama e Bwana kama makuhani na wafalme, tukisimama mfalme na damu Yesu, na damu yako Yesu Kristo. Baba Mungu wa majeshi, tukiharibu, tukitisha kila namna ya mipango ya mwovu shetani iliyosimama e Bwana katika msimu wa uchaguzi katika jina la Yesu. Baba, kama kukopo na namna yote ya mipango yoyote Bwana, Baba mfalme, tunatiisha sawa sawa Bwana na kitabu chako cha Mithali 14:19. Umesema Bwana, wabaya huinama mbele ya wenye, wabaya huinama mbele ya wema. Baba, katika jina la Yesu, kila ya ubaya Bwana ulioachiliwa juu ya uchaguzi Bwana wa mwaka 2020, Baba Mungu mfalme, Baba mtakatifu, tunasambaratisha Baba, tunakemea kila namna ya ubaya katika jina la Yesu. Tunatisha Bwana kila namna ya mipango ya uovu katika jina la Yesu. Kila namna ya mipango ya uovu, mipango ya uovu, mashauri ya uovu tunayatisha katika jina la Yesu. Katika msimu wa uchaguzi, Baba Mungu mfalme, tunatiisha kila namna ya mipango ya uovu, tunatiisha kila namna ya uovu katika taifa la Tanzania. Kila kitu ambacho kilikuwa kimekusudiwa juu ya taifa la Tanzania, Baba Mungu mfalme, tunasimama sasa na damu yako Yesu Kristo, tukitiisha kila namna ya mipango katika jina la Yesu. Baba, tukitisha kila namna ya mipango katika jina la Yesu. Wewe Mungu umesema, na wasio haki, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Baba, katika jina la Yesu, ni haki yetu e Bwana kuwa na uchaguzi mzuri, ni haki yetu e Bwana kuwa na uchaguzi wa amani. Baba, tunatiisha kila namna mawazo, mawazo mabaya, mawazo ya uovu, mawazo ya uovu, mawazo ambayo yatapelekea Bwana uchaguzi uwe Bwana usio wa amani. Baba, tunayatisha hayo mawazo, tisha hayo mawazo, hayana mamlaka katika jina la Yesu. Tisha hayo mawazo, hayana mamlaka. Yamkini mwovu shetani amekusudia ubaya katika uchaguzi huu, tisha hayo mawazo yake katika jina la Yesu. Erikarabasheke makoriandaramo rikarabasheke mashekerianda rabashekeria ramayandaria rabosheke makaria. Baba, katika jina la Yesu tunatisha Bwana mawazo yoyote ya kipepo, mawazo yoyote ya uovu.
Mawazo yote ya uasi katika taifa la Tanzania tunatisha mawazo katika jina la Yesu. Riana rabo shekere bokoria mashekere boshaka. Baba asante mtakatifu Mungu wa majeshi. Baba asante Bwana, maana Baba umesimama na taifa lako la Tanzania, hasa katika msimu huu ambao tunaelekea uchaguzi. Baba tunakushukuru katika jina la Yesu. Baba asante. Riando robo shekere bokoria.
Haya ni maombi ya kiinjilisti. Tuombe Mungu awape neema na wale pia ambao hawajaokoka kwenye hizi nchi waweze kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo utavunja, utatubu, utavunja, utasambaratisha na utaomba roho ya wokovu kwenye hizo nchi. Nenda mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu mwenye nguvu na uweza, jioni ya leo tunaungana tena na waombaji Bwana walioko hapa na wale ambao Bwana walioko wanaotuangalia, tukiwa katika siku hii yetu ya tano. Baba, umekuwa ukitupa neema kwa namna ambayo siwezi eleza. Kuna namna ambayo Bwana umetusaidia, kuna namna ambayo Bwana umetupigania. Baba, katika siku hii ya tano tumeuona mkono wako, tumeziona baraka zako, tumeona ushindi wako, tumeona jinsi ambavyo Bwana unatupigania kuingia kwetu na hata kutoka kwetu. Kwa hiyo tunakuja mbele zako katika jina la Yesu. Tunakupenda Bwana, tunakutukuza Yesu, tunakusifu Yesu, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Angalia tena Bwana, asante kwa ajili ya zile nchi ambazo so far tumekwisha ziombea. Tumeomba Baba kwa ajili ya Djibouti jana, tuliomba Baba pia Bwana kwa ajili ya zile nchi zingine Baba na China Baba na visiwa vya Cyprus Baba tuliombea jana. Tunakushukuru kwa sababu tunaamini maombi yetu yalipata kibali mbele zako. Kwa hiyo tunasema asante katika jina la Yesu. Hata zile nchi Bwana ya Afghanistan na Algeria Baba Mungu na Burkina Faso Baba na Bhutan na Bahrain, hizo nchi zote tuliziombea, nasi tunakushukuru kwa sababu wewe umeendelea kuhusika nazo. Nasi tunaamini hata ile nchi ya Eritrea Baba na Djibouti Baba Mungu na Chadi Bwana tuliziombea nazo, nasi tunakushukuru kwa sababu wewe umehusika na hizo nchi. Na hata sasa leo Bwana tunasimama kwa ajili ya nchi ya Misri, nchi ya Egypt. Baba tunaiweka mikono mwako. Maandiko yanatuambia tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana ili ukapate kutuponya. Kwa hiyo tunaposogea mbele zako katika jina la Yesu, tunaomba Mungu ya kwamba Baba ukasamee uovu, dhambi na makosa ambayo yamekuwa yakifanyika Bwana katika nchi hizo. Wewe unafahamu Baba kule Misri nini ambacho imekuwa kiendelea. Wako watu wengi ambao wangetamani kusikiliza habari zako, lakini Baba kwa namna moja au nyingine hawajaweza kupata fursa hiyo. Nasi tunawafunika na kuwaleta mbele zako Bwana. Kwa tunajua katika maneno yako Baba katika siku hizi za mwisho, kwenye kitabu kile cha Mathayo ule mlango wa 14 mstari wa 14 uliahidi na kusema ya kwamba katika siku za mwisho injili ya ufalme wako itaenea mataifa yote. Kwa hiyo Baba, ndio maana inatupa ujasiri ya kwamba tunaamini injili lazima ifike kule Misri, ifike kule Ethiopia, ifike kule Eritrea. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, kabla hujaja kuchukua kanisa. Ndiposa Baba tunaungana kama waombaji hao walioko hapa na wale ambao Baba wanatuangalia. Baba, tunasimama katika jina la Yesu, tunaombea Baba hao wa Eritrea, hao ambao ni wa Ethiopia, ambao hawajaokoka, ambao hawajakujua kama Bwana na Mwokozi. Tunawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba mkono wako wa rehema Baba ukapate kuwaokoa, Baba ukapate kuwaokoa, ukawatakase katika jina la Yesu. Ile mipango ambayo shetani alikuwa ameipanga, mipango ya giza, mipango ya kipepo, isambaratike na kuharibiwa, ikavunjike vunjike, ikabomolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu tunaomba, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Jehova. Baba ukapate kutembelea nchi ya Eritrea, tembelea hii Baba nchi ya Ethiopia, tembelea na kule Misri, ili mipango yote ya giza ile kwa inatawala hapo Baba, tunaungana na wale mataifa Baba, kwa damu ya Yesu tunawaleta mikononi mwako, tunawatakasa kwa damu ya Yesu. Baba, tunaungama kwa ajili yao. Warehemu Bwana, wengine hata hawajawahi kusikiliza habari njema za Yesu toka wamezaliwa. Bwana, wanajua Bwana kule vile walivyolelewa, lakini Mungu, katika jina la Yesu, neno lako linasema ya kwamba wewe ndio njia, kweli na uzima, kwa mujibu wa Yohana 14 mstari wa 6. Na ndiposa Baba, tunaposogea mbele zako kwa ajili ya hao watu, tunaamini katika jina la Yesu ya kwamba hakuna namna ambavyo hao watu wanaweza kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi isipokuwa Bwana umewajalia neema ya kukujua. Na ndiposa Bwana tunawafunika na damu ya Yesu watu wote wa Misri, wale wote ambao Baba wa Eritrea, wale wote ambao Baba wa Ethiopia, tunawazamisha kwenye damu ya Yesu. Tunawaombea rehema ya Baba, tunaombea masamaha, tunaombea Baba waoshe na kuwasamehe katika jina la Yesu. Na sasa Baba, tunasimama kwa mamlaka uliotupa, tunakwenda kinyume na kazi zote za ibilisi, kazi zote za mapepo, kazi zote za wachawi, wakuu wote wa giza, kila roho zilizokuwa zinatenda kazi zikaharibiwe na kubomolewa kwa mamlaka jina la Yesu. Tunasimama kinyume kabisa na nguvu zote za giza, kila nguvu zote za mapepo, yale mapepo na majini, yale maguvu ya giza yote yaliyokuwa yanapambana na kanisa lisienee kule Misri na kule Eritrea na Ethiopia. Tunaangusha hiyo mikakati yote ya ibilisi, zile nguvu za giza, ile mitandao ya kishetani, falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza na roho zote za kishetani zilizokuwa zinatawala kule Eritrea, zilizokuwa zinatawala kule Ethiopia, zilizokuwa zinatawala kule Misri, tunazikatakata, tunaziharibu, tunazibomosha kwa jina la Yesu. Maana umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Tunauliza malaika wa vita washuke Bwana kule Misri, malaika wa vita washuke kule Eritrea, washuke kule Ethiopia. Tunatangaza wokovu ndani ya hizi nchi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ya kwamba kuanzia leo ile mipango ya giza iliyokuwa imerushwa ili kuzuia injili, tunaiangusha hiyo mipango ya giza, tunaisambaratisha, tunaikata katika jina la Yesu. Maandiko yanatuambia kwa kitabu cha Zaburi ya 35 ule mstari wa 5 na wa 6 ya kwamba utawapiga giza na utelezi na malaika akiwafuatia. Baba, tunatuma giza na utelezi dhidi ya kazi zote za mwovu shetani na mitandao yake yote na wakuu wake wote na maajenti wake wote ambao wamewafunga wa Misri wasiokoke, wanaowafunga wa Eritrea wasiokoke, waliokuwa ambao wamewafunga wa Ethiopia wasiokoke. Tunawafungua hao, tunatuma giza na utelezi, wale maajenti wakapigwa giza na utelezi. Tunaharibu mipango yao yote waliokuwa wameipanga kwa mwaka huu au kwa miaka 10 ijayo, 20 au 30 na 100 ijayo. Tunakataa yale makafara na maagano mbalimbali ya damu, damu za ndege, za wanyama, za watu, hii alikuwa ambayo kanatumika na masadaka yalikuwa yanatumika kuwafunga hao watu wa Ethiopia, kuwafunga watu wa Eritrea au kule Misri. Tunabatilisha hayo maagano katika jina la Yesu. Hiyo mikataba tunaibatilisha, tunaivunja katika jina la Yesu. Yale makubaliano ambayo yalikuwa yanatawala hizo nchi zisiokoke, tunaangusha hayo makubaliano ya kishetani na ya kipepo, yaharibiwe katika jina la Yesu. Na sasa kwa mamlaka uliotupa tunauliza roho ya wokovu ikateremke Baba kule Misri, ikateremke Baba kule Ethiopia, ukateremke kule Eritrea kwa jina la Yesu. Acha watu wakujue wewe kama Bwana na Mwokozi kwa damu ya Yesu. We are praying the spirit of salvation that will flow, Father, upon the Egyptians in the mighty name of Jesus. I pray, Father God, for the spirit of salvation, Father, to the Eritreans in the mighty name of Jesus. How I pray right now, even the Ethiopians, Father, cover them by the spirit of salvation in the mighty name of Jesus. Allow them to understand that you are the true, you are the only way, true and life.
Father God, no one will be able to see God without you, Jesus. That's what the Bible says in the book of John chapter 14 verse 6. In the mighty name of Jesus. Oh God, Father, in the name of Jesus, how I pray right now your power will be upon those countries in the mighty name of Jesus. Rama kosheke babu, Rama mandoroseke, Rikababa mubuse, Rianda rababu, Rikama kandoro, Rikabo shekerebe, Rikasekere andarambo, Rikasekezemaka, Rikoshekeremo, Rikababa seke, Rianderebe seke, Rakobobobobo, Ramakashekerebabo, Rakasekebabo. Tunaombea hizo nchi kuanzia sasa, tunazitabiria ya kwamba zitaokoka, hizo nchi zitarudi kwako Bwana, maana kuna wengine kondoo ambao wako hapo wanapaswa kufika mbinguni, wako watu ambao wanapaswa kuokoka na kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunawaombea neema ya wokovu Bwana, wa Misri na wa Ethiopia na wa Eritrea. Baba, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Sasa wakati tunapoendelea na maombi, tunakwenda kuomba ombi letu la kwanza kwenye maombi binafsi. Haya ni maombi ambayo unajiombea wewe pamoja na wale wana CRC wengine. Haya ni tunaita maombi ya binafsi. Ni maombi muhimu sana unapotaka kujiombea. Kwa nataka kwa Kumbukumbu ya Torati, andiko letu ambalo tunalisimamia ni Kumbukumbu ya Torati mlango wa 30 mstari wa 6. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 30 ule mstari wa 6. Kumbukumbu ya Torati 30:6 inasema, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na upate kuwa hai. Hii ni moja ya andiko Mungu aliwaambia wana wa Israeli, na leo anatuambia na sisi kwamba tunaweza, Mungu kumbe kama aliwatahiri wana wa Israeli, manake anaweza kututahiri na sisi. Kutahiri manake kuondoa ile cover ya nje ambayo yenye kutunza uchafu, yenye kutunza uchafu wa giza na dhambi. Na unaona hapa anaahidi kwamba anaweza kutahiri moyo wetu na akatahiri pia na moyo wa uzao wetu. Nataka tuende mbele za Mungu tuseme, Baba, katika jina la Yesu, inuka na nguvu zako na uwezo wako wa neno lako, utahiri mioyo ya kila mshirika wa CRC na moyo wa kwangu na moyo wa kwako, ili tuendelee kukupenda wewe na kukutumikia katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba ya kwamba Baba, katika jina la Yesu, Bwana, tahiri moyo wangu na moyo wa mshirika mwenzangu na moyo wa familia yangu, ili tuendelee kukupenda wewe na kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Nenda sasa mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye uko huko, ambaye upo. Tunakuabudu, tunakutukuza Jehova, tunakusifu Kristo. Hakika hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe ambaye Baba unaweza. Kabla wewe hakukuwepo na Mungu, tunakutukuza na kushukuru. Sante kwa sababu ya matendo yako, sante kwa sababu ya uwezo wako. Baba, leo tumesimama mbele ya madhabahu yako, tunasema asante kwa sababu Bwana, kwa namna ambayo Bwana umetuleta katika siku hii ya leo, Baba, imegharimu mkono wako Bwana. Nasi tunakushukuru na kuabudu Baba, tunakusifu. Asante kwa sababu ya siku hii ya tano ya maombi ya kufunga na kuomba. Na katika maombi haya binafsi tunaomba ya kwamba mioyo yetu kaitahiri Baba, na mioyo ya washirika na washirika wenzetu. Wakati mwingine Bwana, mioyo yetu imebeba mauchafu ya dhambi na makosa Bwana na uasi Baba Mungu, na kila aina ya dhambi na makosa na uasi. Lakini Baba, tunapokuja mbele zako tunaomba Bwana, kwa mkono wako na kwa kisu chako cha mbinguni Baba, kilichojaa damu ya Yesu na dawa ya damu ya Yesu, kikatahiri mioyo yetu. Ondoa kila aina ya uchafu ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo ya familia zetu, ndani ya mioyo ya washirika wenzetu, kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo Baba hakulipanda ndani ya mioyo yetu Baba, likang'olewe, ling'oe Bwana. Tunakuruhusu Yesu, Ng'oa kila aina ya mapando ambayo Baba kuyapanda ndani ya mioyo yetu, hayo mauchafu na mapando ya mbalimbali ya magonjwa Baba ukayaondoe kwa damu ya Kristo Yesu. Raba koshiki riba bobosizi rama koshiki niria roko shikirianda rosiki baba babu. Baba, tunaomba Bwana kila aina ya uchafu uliojaa ndani ya mioyo yetu ukaiondoe Bwana. Ondoa Baba kila aina ya uchafu ambao unatesa mioyo yetu, ambao unatesa familia zetu. Uchafu Bwana Baba, yale mauchafu ya uzinzi, mauchafu ya tamaa, mauchafu ya wezi, mauchafu ya ulaghai, mauchafu ya uasi, mauchafu ya Baba Mungu ya wezi, na mauchafu Bwana Baba ya imani haba, na mashaka na kutokuamini na kutokutembea katika utakatifu. Kila aina ya mauchafu yaliyo ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo ya familia zetu, ndani ya mioyo Bwana ya washirika wenzetu Baba, katika jina la Yesu, na kwenye familia zao, tunaomba katika jina la Yesu, kwa mkono wako wenye nguvu uliojaa Baba damu ya Yesu na kisu cha mbinguni, tairi Bwana mioyo yetu, tairi mioyo yetu ikapate kuwa safi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rakabobobo, maana ni wewe pekee tunayekupenda. Rakasekiriando ramakorianda koshikiriaka rosiki mamando sekindirianda rosiki bababu rikababa mama liana rebeseke rakaba mama rekeshikiriana ribababo makamando rimakashikiri mama. Kwa jina la Yesu tunakataa kila roho na kila mipango ya uchawi na uganga, tunaipinga katika jina la Yesu, ikasambaratishwe. Kila roho zilizokuwa zimepandwa ndani ya mioyo yetu, roho zozote za giza zikaharibiwe, zikabomolewe, zikavunjike kwa damu ya Yesu, zikavunjike kwa damu ya Yesu. Rakabababu rikamama kandire shikibebe lianaramababu, katika jina la Yesu, maana ni wewe pekee mwenye nguvu, wewe unaweza, unaweza Bwana. Rakoseke rakosheke babo remakamaka rekosheke bebe ramakora moseke ramakandere sheke ramakora liana ramaseke. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe tu ambaye Baba tunakutegemea. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, tairi mioyo yetu, tairi mioyo ya familia, wanafamilia wetu, tairi mioyo ya wake zetu, tairi mioyo Baba ya waume zao katika jina la Yesu. Rakaba korobo seke, rakaba korobo seke, tairi mioyo ya watoto wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aha, ramakobobo seke, rikama mama romo sheke, katika jina la Yesu. Nataka tuende, unapoendelea na maombi, kwa mujibu wa Wafalme wa Pili, maandiko yanatuambia kwenye mlango wa 9 ule mstari wa 14. Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 14, maandiko yanatuambia hivyo: Yehu mwana wa Yehoshafati na mwana wa Nimshi akafanya fitina juu ya Yoramu, akafanya fitina juu ya Yoramu. Huyu Yehu akafanya fitina juu ya Yoramu. Na nataka tuende mbele za Mungu, omba ya kwamba tuma moto wa Roho Mtakatifu uende kwenye kambi zote za adui na ziharibu roho ya fitina. Kama kuna roho yoyote ya fitina ambayo ilikuwa inapambana na maisha yako, inayopambana na familia yako, roho yoyote ya fitina. Fitina manake ni mtu aliyejaa hila, mtu ambaye akikutana na wewe anakuchekea, lakini nyuma yake anapanga kukumaliza. Hebu simama, sambaratisha hiyo roho ya fitina, iharibu na kuiteketeza. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele zako e Bwana, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye Baba unaweza. Tunaposimama mbele ya madhabahu hii Baba, kwa mamlaka uliotupa, tunakwenda kinyume kabisa na kila roho na kila utando wa hila Na fitina ambayo imejaa kwa watu wanatufitini Baba na kutufanyia hila. Baba, tunapokutana nao kule makazini, tunapokutana nao Bwana katika huduma, tunapokutana nao kwenye familia Baba, kwenye vikao vya familia, hao ni watu ambao Baba wanatuchekea, wanatuona kama wako upande wetu, lakini ndani yao wamejaa fitina, wamejaa hila. Baba, wanalenga mambo mabaya, wanalenga namna ya kutumaliza na kutuondosha na kutuangusha na kuturudisha nyuma. Lakini leo hii Bwana tunawasemea Bwana hawa wakina Yehu ambao walikuwa na fitina Baba, wanao wale wenye fitina kali Baba, tunawaleta katika madhabahu Baba, tunawasemelea, tunaomba Bwana shughulika nao katika jina la Yesu. Hawa wakina Yehu kwenye maisha yetu, wakina Yehu Bwana kwenye familia zetu, wakina Yehu Bwana kwenye makazi yetu na kwenye biashara zetu Baba, kwenye majirani zetu na wale wote ambao tunasali nao, ambao Bwana kwa namna moja au nyingine wamebeba fitina, wamebeba na hila Baba, wakasambaratishwe yale waliokuwa wameyakusudia Baba dhidi ya maisha yetu, wasifanikiwe. Usiruhusu Bwana mikono yao ikatimiza yale waliokuwa wameyakusudia Baba, yale waliotupangia yakawapate wao mara saba, yakawapate wao mara saba. Kila hila na fitina walizopanga kwetu zikawarudie wao mara saba katika jina la Yesu. Yale mabaya waliokuwa wametuandikia yakawapate wao mara saba na kuwatawanya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama kulikuwa na mitego mbalimbali waliokuwa wametutegea, hiyo mitego ikawanase wao, ikawanase wao na familia zao. Lakini sisi ukatuepushe na hiyo mitego yao ya hila na fitina na katika jina la Yesu ukatuhifadhi Bwana, ukatutetee, ukatutetee Bwana, ututetee Jehova, tutetee Bwana, tutetee kwa jina la Yesu. Rakababobo Ramakamandoroseke rakababobobo shakama mama. Endelea kusema nena mbele za Mungu sasa. Ombi letu la binafsi la mwisho, nenda mwambie Bwana kila wachawi wanaotumia nguvu ili kukurudisha nyuma, wale wote wanaotumia nguvu za uchawi kukurudisha nyuma ili urudi kule ulikotoka, sambaratisha, watawanya hao wachawi na waganga na wajumbe wa ibilisi ambao wanapambana kukutawanya kwa nguvu. Tuma moto wa Roho Mtakatifu watawanye wote wanaotumia nguvu za giza, wanaotumika na shetani kukurudisha nyuma. Simama, vunja, tuma moto wa Roho Mtakatifu uwarudishe nyuma, uwasambaratishe, ili badala wewe kurudi nyuma wao wakarudishwe nyuma. Acha giza na utelezi ikawasambaratishe sawa sana Zaburi ya 35. Tuma giza na utelezi ikawatawanye wote wanaotaka kurudisha nyuma. Baba, katika jina la Yesu, ni nani ambaye anafanana na wewe? Hata Baba Mungu wa mbinguni, muda huu ambao Bwana tumesimama hapa, tunatambua ya kwamba katika jina la Yesu imegharimu mkono wako. Ni wewe Mungu ambaye Baba umetuwezesha. Kwa hiyo Baba, tunaposimama hapa katika jina la Yesu, rakababoseki rebakamandoseki remakanderebesheki ramamakondorebeseki rebabababoshe remakoroboseki remakandorebekesheki remakoroboseki, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana, wale wote ambao Bwana wanatumia nguvu za giza, wanatumia hila Baba kutaka kututawanya sisi, Baba tunaomba e Mungu, simama Baba, tutetee Mungu, tutetee Bwana, tutetee Jehova, tutetee Yesu, tutetee katika jina la Yesu. Rakosheke bababo, tutetee Bwana. Baba, sasa na Zaburi ya 35, Baba ukawarudishe nyuma, warudishe nyuma, warudishe nyuma wote ambao wanatutafuta, wote ambao wanatafuta maisha yetu, wanaotafuta familia zetu, warudishwe nyuma. Wale wachawi waliokaa kwenye koo zetu, wanaotoka kwenye koo zetu, wanaotoka kwenye familia zetu, Kule wanaotoka kwenye makabila yetu, wanaotoka kwa majirani, chochote alichokuwa ametupangia kiwapate wao, ikawapate wao, wakarudishwe nyuma, wakarudishwe na kuteleza. Sawa sana Zaburi ya 35 ule mstari wa 5 na wa 6, tunawapiga giza na utelezi, yale mabaya waliokuwa wameyakusudia kwenye maisha yetu yasitupate, yakawapate wao mara saba. Wachawi wakubwa, ulisema usimwache mchawi kuishi, tunawaua katika jina la Yesu. Kila mchawi ambaye alikuwa anatafuta nafsi za mshirika wa CRC, mchawi alikuwa anatafuta nafsi za washirika wa CRC, Baba, wakaangushwe, wakaangushwe, wakauawe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rakabakosheke ramamandorosi. Baba, asante. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana yeye ni mwaminifu, amekusaidia. Orabakasheke, hawatakupata wewe tena. Baba, asante Mungu, tunakushukuru, wewe ni Mungu mwaminifu. Oh, unaweza yote. Oh, ramashaka makabasa keremo. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala. Imba, wewe ni nani? Yes. Yes, Lord. Usiyelala, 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 imba, wewe ni nani? Yesu. El Shaddai, El Shaddai. Lala, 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 lala. Haleluya. Basi nyanyua mikono yako juu. Asante kwa kuja kwenye maombi haya, na kesho pia tunaendelea. Nyanyua mikono yako juu, utasema Zaburi ya 23, na baada ya hapo utatoa sadaka yako hapa katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo, amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyepiga makofi na vigelegele. Mwaka 2020, mwaka wangu wa mgeuko wa kiungo. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.